Yes, bwana, moja ya mijadala ambayo imeendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya video ya ZUCHU Utaniua kutoka ni kuhusiana na namna ambavyo watu wanaizungumzia video hiyo, lakini kubwa kuliko watu wameweza kufika mbali na kuweza kusema kwamba ZUCHU yupo real sana kwa Diamond Platnumz na anamaanisha kile ambacho anakizungumza, au hata ukimtazama usoni basi unaelewa nini ambacho anamaanisha. Jamani, mambo yamezidi kuwa mengi kweli kweli, lakini wote tunatambua kwamba wawili hawa na ni wapenzi, na hivyo katika video yao ile ambayo imeweza kufanya vizuri zaidi na kuweza kuendelea kuweka namba, kwa maana ya kwamba kuweka rekodi, imeendelea kuleta gumzo kubwa zaidi katika mitandao mbalimbali, huku mashabiki wao wakiweza kuwapongeza na watu wengi sana wamezungumza. Sasa wanakwambia of course ni wimbo ambao wameweza kufanya vizuri, video yake imetoka na wamefanya vile ambavyo ilitakiwa kufanywa, lakini anakwambia ukiachana na hapo, wale watu wameweza kushuti uhalisia pale hakukuwa na kitu ambacho hata kimoja ambacho si uhalisia wao, lakini kila kitu ambacho wameweza kukifanya wanamaanisha, na wanakwambia kabisa kwamba kwa namna ambavyo mambo yanazidi kuendelea inaonyesha dhahiri kabisa kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli pamoja na ZUCHU wapo real sana to each other, kwa maana ya kwamba kila mmoja anaonyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa mwenzake. Nguli wa muziki wa Bongo Flava tayari alikwisha zungumza muda mrefu sana ni namna gani ambavyo anampenda mrembo huyu, lakini ZUCHU pia amekwisha zungumza mara kadhaa kwamba ni kweli ana mapenzi ya dhati kabisa na Diamond Platnumz, hilo halipingiki. Lakini kumekuwa kuna maneno mengi na watu wengi sana wanasema kwamba design fulani kama walitakiwa kuweza kufanya makubwa zaidi katika nyimbo hiyo, lakini hiyo ilikuwa pale kabla ambapo video ilikuwa haijaweza kutoka bado. Lakini baada ya video kuweza kutoka, naweza nikasema kila mmoja ameridhishwa na kile ambacho kimeweza kufanywa. Of course Diamond Platnumz amefanya makubwa kama Video King, lakini pia vile vile ZUCHU ameitendea haki nyimbo hiyo. Wanakwambia kilichobaki basi ni Simba pamoja na ZUCHU wao wawili kuweza kuamua, kwa maana ya kukaa chini na kuweza kufanya maamuzi, ikiwezekana wakamilishe jambo lao haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho mashabiki wamekuwa wakiombea wakati wote. Wanakwambia ZUCHU ananufaika vitu vingi sana katika mahusiano ya Diamond na yeye, kwa maana kwamba mpenzi wake amekuwa bega kwa bega, licha kwamba amekuwa akimsupport as wasanii wengine wanavyosapotiwa pale ndani ya WCB, lakini watu wanafika mbali zaidi na kusema kwamba anapaswa kujiuliza jambo moja. Je, kuna msanii yoyote yule ambaye anashirikiana na Diamond kumzidi yeye? Jibu linakuja hapana, na hiyo yote inakuja ni kutokana na kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava ameamua kuweza kumsupport mpenzi wake na kuweza kuona ni namna gani ambavyo anaweza kumshika mkono. Kwa hivyo ishu kubwa ni kwamba watu wanasema wapo real sana na hivyo mahusiano yao yatafika mbali, lakini Diamond anaonyesha ukomavu wa mahusiano. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV, baki nasi. Asante sana.